Katika kijiji kizima hapa. Nikasema kilio cha kwanza kulikuwa na umeme, kulikuwa hakuna umeme. Ndio umeme wa na baba we haha. Nikamwambia ngoja niende kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nilipofika tulipokuwa nakabidhiwa ambulance, nikamuuliza yule msaidizi wa Mheshimiwa Rais, sasa unanipa ambulance kule Mwamapalala barabarani kuna watu wanawake wana maneno sana. Wameniomba kituo cha afya. Akasema nenda ukawaambie tukajenge kituo cha afya Mwamapalala. Kwa hiyo kituo cha afya Mwamapalala tunakijenga, lakini tutaangalia maeneo ya katikati pale kati ya Idosero na Mwamapalala ili wananchi wa Ngeme wapate huduma, wa Idosero wapate huduma na Wankolo wapate huduma. Bashike kubyala na kwenda banjalo bange kama CCM oye! Tunataka wilaya hii na mkoa wetu tuujenge kimaendeleo, kiuchumi. Uwe mwenyekiti wa kiwango, uwe mwenyekiti unayemsaidia Mheshimiwa Rais, uwe mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa unasaidia serikali, na sisi tunaouza duka tuhakikishe duka linauzika na tunatekeleza yaliyoko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakwama kwa sababu ya vitu vidogo vidogo hivi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka nikwambie mimi kwenye jimbo langu la Itilima sitaki kukwamishwa vitu. Sitaki kukwamishwa vitu. Kwa sababu tukiruhusu hawa wataalamu hela zinahamishwa, na siku hizi hela haziji kama zamani. Zamani hela zilikuwa zinawekwa kwenye akaunti. Sasa hivi hela unakuja tu unaona figa iko kwenye mtandao. Ukishangaa unashangaa imekwenda Rukwa. Ukishangaa imekwenda Lindi. Halafu unakuja kuambia nyinyi mlikataa. Na ndio maana umeona miradi mikubwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Tumejenga TASAF. Tumejenga shule pale, na pale hospitali tulipokagua leo kuna shule imejengwa, wananchi walijitolea. Na pale tulipopita pale Mwazimbe imejengwa kwenye mfuko wa TASAF. Ni kwa sababu tunataka kufanya kazi ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye wilaya yetu na mkoa wetu wa Simiyu. Na sisi Tanzania tunarudi nyuma kwa sababu ya kila jambo kulizungumza. Serikali ya CCM ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilishafanya uthamini wa bilioni 2.4. Wananchi watafidiwa, lakini mradi uanze kufanya kazi. Vinginevyo tukija kwenye mikutano wasitulize maswali ya maendeleo, kwa sababu tukijenga umeme hautakatika. Leo ni mashahidi hawa wote tukutuma kukosha kwa sababu umeme haupo, lakini tukivunga umeme huu ukitengenezwa kwenda pale Imalilo kilowati 200 na ushe, tutamaliza tatizo la umeme na tutajenga viwanda vidogo vidogo, watu watalipa kodi, watu watajiajiri na maendeleo yatakuja kwa kasi. Wako watu na mang'ombe mnomo, wako watu kazi yao walishabakia kupiga kelele na kutengeneza majungu. Olomu nowe na hamwa kwa tumugolisha nurune nyabu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, serikali ilishafidia, ilishasema kutoa, na serikali ikishasema, na mimi kama mbunge wenu ambaye mmeniamini, tumeshapitisha bilioni 2.4, wananchi wote mtafidiwa. Niwaombe sana kuleka Jonadi kuendelee, kwa sababu tusipoendelea hatuwezi kubadilisha maisha ya wananchi. Ile tukusomesha kama mndo, sio watoto wote tunaowasomesha kwamba wataenda kupata kazi serikalini, haipo. Unene ng'oni nabusumba butale, kazi yangu ni kusema yale ambayo nayaona. Na kwa hiyo ninaona matatizo yalivyo. Hawa watoto watapata kazi wote serikalini. Ekalo mwana oshinda go mshulu mkijiji, kijiji kikima oshinda mwana funjo huyo. Nogomisha niho bia. Ehao mwalimu haki katika wanafunzi 50 bakindira bana 9. Umu ndipo tindira kama nomwene no kindire. Lakini niendelee kuwaomba kwa ushirikiano huu mkubwa mnaofanya. Mwalimu amezungumza hapa, ishule hapa yachakalika ahena ha hamusho reception tekelagio nakasikobe mhilia hangi ulubalize bingila abana basika mkoani, kumbe batale no kusike mkoani, kumbe walitilima. Kwa hiyo sasa hivi ninaondoka hapa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ulonosi kanota hodi, karibu mwanangu Njalu, unasemaje? Mayo natuma kwe nkololoka wakima bingi babyala manu chauka ntaga shule nagazenga ya malolo ya kubona nawe gulwa kusiminza ku mabalapala. Nitazileta fedha hapa, tutazileta fedha, tutajenga hiyo shule.
Usiku wa mwalimu tumeshazungumza, tunataka tuiweke Itilima yetu kwenye kiwango cha hali ya juu. Mambo ya photocopy haya, mambo madogo madogo haya, igashaki mtulie watu biba serikali. Samia yuko serikalini na tuko kazini, tutairekebisha. Tukutaka kabana nao basome milonge ba engineer, milonge babeja mabarabara, milonge bakomi ba mabati, babezi bakubeja simu benge munkolo lo mtoru hano.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.
Bitch,